Mimi ni muumini wa mahusiano. Kama tunakuwa pamoja katika shida na raha kama hivi, mimi nafurahi kama kiongozi, kwa sababu hakuna lingine ambalo mtalilipa ila heshima ambayo mmetoa. Mheshimiwa Kimbaki tumezungumza naye, hata juzi tulikuwa na ugeni wa katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mara, aliomba udhuru, bahati mbaya baada ya bunge kuahirishwa afya yake sio nzuri. Mpaka sasa tunapozungumza yuko Dodoma, tumezungumza na ametoa rambirambi hapa kwenye grupu, nadhani shilingi 200,000 hivi, na amesema bado katika yetu ambayo anaendelea kwenye matanga tuko pamoja naye. Kwa naomba niseme Kimbaki yuko pamoja na kwenye familia hii na anawapa pole sana. Na kwa kuwa kazi lazima iendelee, niseme mambo matatu ya mwisho, MC univumilie. Jambo la kwanza, pamoja na yote haya, sisi viongozi wenu na wawakilishi wenu kupitia vyama mbalimbali, kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunafanya kazi ya maendeleo. Changamoto kubwa hapa Tarime mjini, baada ya kuwa tumepata fedha za kujenga soko na mradi wa barabara kujenga miji 28 Tanzania nzima, Tarime mjini yenyewe pia itapendeza kwa lami sana. Kwa mvute subira, Mheshimiwa Rais Mama Samia anajipanga, tukapata fedha na mradi umekamilika kutengeneza miji 28. Tarime mji nayo itakuwa miongoni mwa miji 28 katika nchi hii ambayo itawekewa lami mpaka kwenye vitongoji. Changamoto kubwa iliyobaki Tarime mjini ni maji. Nataka niwahakikishie tumejipanga na tumeshamwambia Mheshimiwa Rais Mama Samia na ni msikivu kwamba mji wa Tarime hata wageni waliokuja hapa leo akilala mjini pale akawa na shati jeupe akilifua kwa maji ya Tarime mjini shati na fubaa. Uongo kweli? Kwa kuna watu wanakuja hapa baada ya kukaa hapa wiki nzima wanakaa siku moja kwa sababu nguo itachafuka akafue Mwanza na Musoma. Tunataka watu wakija Tarime amepanga siku mbili akae wiki nzima. Tunahitaji maji kutoka Ziwa Victoria yafike Tarime mjini, yaende Sirari, yaende Nyamwaga, yaende Nyamongo. Na ujumbe umefika na waziri wa maji anafahamu. Na kwa sababu tunaenda kwenye bunge la budget, na mimi nilishapozi swali tayari kwamba mwezi wa 4 Mheshimiwa Waziri, tukikutana kwenye kibla kwenye vilika vya bunge tunataka majibu ni lini maji yatatoka Ziwa Victoria yaje katika wilaya yetu ya Tarime na uchumi ukue. La pili kutoka mwisho, Mheshimiwa Rais Mama Samia, mimi namshukuru sana. Kwanza alinipa heshima kuwa naibu waziri wa muungano na mazingira, yeye akiwa makamu wa rais. Lakini baadaye akanipa heshima kuwa naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi. Nilitambua mkoa wa Mara hauna uwanja wa ndege. Nataka niwaambie ule uwanja Mheshimiwa Rais ametoa fedha zaidi ya shilingi bilioni 4, mkandarasi yupo site, kulikuwa na shida ya fidia, nilisimama wakalipwa. Uwanja wa Mara utajengwa baada ya watu kushukia Mwanza kuja hapa, watashukia Musoma, watakuja hapa Tarime kula kichuli hapa kwetu. Mnasemaje wananchi?
Asante sana.
Lakini la mwisho, barabara yetu kutoka Tarime kwenda Mugumu Serengeti, nimesoma soma kwenye mitandao, wengine wanasema unajua ulikuwa naibu waziri, kwa hiyo umeondolewa, sasa miradi itasimama. Nataka niwaambie mimi ni mwanasiasa muda mrefu kidogo. Hakuna kipindi ambacho tumepata fedha kwenye majimbo yote. Narudia, wabunge wote bunge la mwezi wa tatu uliopita, mwezi wa 11 na mwezi wa kwanza, kila bunge likiisha, kila mbunge anakuwa na miradi ya maendeleo kwenye jimbo lake. Kwa Mama Samia akipata fedha, mbunge awe waziri asiwe waziri, mgao unapita pasu. Hapa mjini nimepata fedha ya barabara, nimepata fedha ya barabara. Lakini barabara yetu kutoka Tarime mjini mpaka Mugumu ina urefu wa kilomita 86. Mara ya kwanza Mheshimiwa Rais Mama Samia kwa mkono wake alitoa kibali tukapata kilomita 25. Ninapozungumza hapa mwezi wa tatu mapema mkandarasi atatua hapo, anaanza kilomita 25 na barabara inapigwa mpaka Kuinoko kule Nyamongo na mkandarasi amepatikana. Lakini isingekuwa kwenye msiba ningesema mpigeni makofi Mama Samia. Lakini kwa sababu tunahuzunika kwa Mheshimiwa Zuma, nataka niwaambie Mheshimiwa Rais kwa mara nyingine tena ametupa heshima kubwa watu wa Tarime na ametoa kibali cha kujenga kilomita 61 za lami. Sasa barabara itaanzia hapo Kipepti Nyamwaga Road, kutakuwa na roundabout ya kisasa, kutakuwa na mataa, itapigwa mpaka Nyamwaga, kutakuwa na mataa, itapigwa Kuinoko Nyamongo, kutakuwa na mataa. Hiyo inaishia Mugumu mjini.
Jamani, jamani, kupitia Zuma tupige makofi. Tupige makofi kupitia Zuma bana.
MC, nataka niwahakikishie wananchi wa Tarime.
Tumejipanga kwa nafasi mliotupa kufanya kazi ya maendeleo. Tutakuwa na misiba, tutakuwa na magonjwa, lakini wale ambao watabaki wakiishi kwa heshima ya Mungu, hao tunataka wapate kazi ya maendeleo. MC nafasi ya upendeleo. Ninajua mimi ni mbunge wa Tarime vijijini, lakini kwa kweli ni mtu wa Tarime, ni mtu wa mkoa wa Mara. Tumedhamiria kufanya kazi ya mabadiliko makubwa, na mimi sitaki ugomvi na mtu, wala sitaki wananchi wangu mgombane na serikali. Nilipata nafasi Musoma, nikamwambia Mheshimiwa Rais, ukipata fursa ya kwenda Sirari, uanze mpaka Rorya, uenda mpaka Nyanungu juu, vijana wa Tarime wana ugomvi na serikali na vyombo vya dola, hasa watu wa TRA na uhamiaji, kwa sababu bati kutoka Kenya 12,000, 14, 15 hivi, lakini ya kwetu Tanzania 22,000. Kwa maisha ya kijijini, mwananchi ataona bora aende atafute 15,000 Kenya, anaacha kununua Tanzania. Mkitaka kuondoa ugomvi, punguzeni kodi, toa kibali, watu wanunue mabati popote pale, bei itashuka. Mheshimiwa Rais Mama Samia ni msikivu, alishamtuma mkuu wa mkoa, watu wa Sirari wanafahamu. Sasa simenti itanunuliwa kutoka Kenya, au kwetu watapunguza ili tuende.
Mheshimiwa, Simenti imekwisha anza 16,500.
Mabati. Jana nilikuwa juzi nilipita na Mwanza nikakutana na vijana wa Sirari, wakaniambia mheshimiwa, tafuta hoteli hautalipa, kula na kunywa umenipa. Na wakawa wamesema na masamtera yanashuka na mbolea na kila kitu. Sasa imebaki mawili. Tunamwomba Mheshimiwa Rais pia, tuna ugomvi kule kwenye mbuga ya hifadhi ya Serengeti, kata ya Nyanyungu, Goronga, Kuihancha ya Rukoba, ng'ombe zinakamatwa zinataifishwa. Nimwombe Mheshimiwa Rais watuwekee beacon, ikiwezekana weke zile buffer zone, watu wachunge, watote maji mto Mara na tuwekee marambo, ugomvi usiwepo, watu walipe kura. Lakini Nyamongo hapa nimemwomba Mheshimiwa Rais, tuna mgodi wa North Mara, yako maneno maneno mengi sana ya CSR. Hayo tukipata nafasi tutazungumza. Kwa kuwa nipo na Mungu ameendelea kunipa pumzi, sauti yangu hii lazima isikike. Nimemwomba Mheshimiwa Rais kwamba kule Nyamongo kuna watu wana malipo tangu 2012 ya Michere, Murwambe, Kumalera hawajalipwa. Yako maneno maneno. Ameniahidi kwamba ataleta wataalamu, watapitia zile tathmini, kila mwenye haki yake apate haki yake. Lakini tupeleke maji safi na salama Nyamongo, tuwapelekee miundombinu. Wakati mashimo yamebaki na dhahabu imeisha, lazima watu wa Nyamongo wabaki na alama kwamba tuliwahi kuwa na madini hapa, ikiwa na pamoja kuwasomesha vijana na pamoja na kuwapa ajira ili watusaidie. Baada ya kuyasema hayo, wanakamati wote na ndugu jamaa na marafiki wa waombolezaji, nawapa pole sana kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya familia yangu. Tuko pamoja na nyie, familia hii ya kina Zuma, sisi ni ndugu zenu. Wakati wote mtapaona mnahitaji mchango wetu. Wengine hapa tuna fani mbalimbali, ni wataalamu, ni walimu, ni mainjinia. Tutatoa kila aina ya ushirikiano kwenye familia hii. Tungependa ndugu zangu, tushikamane kwenye shida na raha, na huu umoja ambao umeonyesha usiishie hapa. Wale ambao wachache wanapotoka, tuwavute, tuwashauri, tuwaseme, tuwaunganishe. MC, nakushukuru sana na ubarikiwe.
Waitara lazima aseme maneno mengi, ni mbunge. Wewe kama unataka aseme, wakati mko kwenye madaraka mlikuwa mnasema kuliko Waitara. Leo Waitara anasema unasema maneno mengi. Je, mkae mtulie. Madaraka ni ya kwetu basi. Waitara siongea na kuna naye kuzuia. Unasema utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na ukisimama hata masaa mawili unaruhusiwa. Kwenye kilio ndio watu wanataka wajue CCM inawafanyia nini. Wanataka wajue Chama cha Mapinduzi inawafanyia nini. Sasa wewe mtu akisema nasema umeongea mengi, ongea. Kwa sababu unatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo rais wetu Samia Suluhu Hassan. Lakini kama alivyosema mbunge, tuendelee kuwa na imani na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Watu wakumuelewa vizuri. Analeta pesa nyingi sana. Sasa hivi wazazi wote ambao mko hapa, watoto wenu wamekwenda shule bure. Amewajengea madarasa, lakini unakuta watu bado wanambeza madarasa. Sasa hizi wazazi mngekuwa mnakimbia kuku, miogo inakamatwa, lakini safari hakuna hicho. Ni kazi yetu kupeleka watoto shule, lakini watu waoni rais anachofanya. Hata nashangaa soko, watu wamepiga kelele aliyosema Waitara, soko inajengwa ya kisasa.